Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, naamini kwamba mimi na wewe hatuna ujanja tungeweza kutumia kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, maana tumepewa taarifa au tumejionea kwa macho, ndugu wa rafiki au katika familia zetu, wafanyakazi wenzetu, watumishi wa Mungu, waheshimiwa wetu, wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Inawezekana kuna ambao tumewasindikiza uso kwa uso, lakini ninajiuliza mimi na wewe tumetoa nini ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii? Ni maana tulikuwa bora zaidi kuliko hao? Ni kwa sababu hatujatenda uovu? Jibu itakuwa hapana. Maana hao sio kwamba wote walikuwa wametenda uovu, lakini yote natimilika ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, katika moja na saa hii basi nukaribishe twende kumwambia Mungu asante kwa ajili ya haro, kwa ajili ya kutulinda na kutuongezea muda huu na siku hii, maana ana makusudi, ana makusudi nasi, anatuwazia mema. Kuna mbao bado tutayakamilisha, anatuomba ili tuweze kuyakamilisha. Basi mtoto wa Mungu, nakulalika kwa moyo mnyenyekevu, twende kumwambia Mungu unastahili. Tumwambie wewe peke yako ni Mungu wetu. Tunasema asante kwa kutupa nafasi hii. Karibuni mtoto wa Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kwamba kulala kuamuka ni kwa rehema zako, ni kwa fadhili zako zinazodumu. Baba, uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana wewe peke yako unatosha Jehova Jire. Sio fedha ningeweza utumia, sio mamlaka, sio cheo tungeweza utumia, wala sio akili tungeweza utumia, sio ujanja tungeweza utumia tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, ila ni kwa neema tu, ni kwa rehema tu. Tumeelewa kwamba ambao wamebadilisha majina kuitwa marehemu sio kwamba alikuwa ametenda maovu, maana yote yanatendeka kwa mapenzi yako. Na ndio maana kwa wakati tunabakiza kuishi, wakati ambao tunabakiza kuishi hapa ugeneni, Jehova, wacha tukutukuze, tulihimidi jina lako, maana inatukuka. Jina lako ni takatifu, maana hakuna Mungu mwingine kabla ya wewe. Hakuna Mungu mwingine aliwahi kuwepo. Hakuna Mungu mwingine ambaye yupo. Hakuna Mungu mwingine ambaye atakuwepo. Wewe peke yako ni Jehova Jire. Wewe peke yako ni Adonai. Wewe ni Eshidai. Wewe ni Yawe. Wewe ni Mungu, wewe ndiye. Wewe peke yako Mungu natosha. Asante kwa muda na saa hii, maana tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema, ukaturehemu, ututakase na utusafishe, maana tuweze kuendelea. Na ndio maana tunaomba ukatutakase kwa damu yako Bwana Yesu. Ila ninauleta kwanza moyo wangu binafsi. Bwana Yesu, unanifahamu, unafahamu kulala kwangu na kuamka kwangu, unayafahamu mawazo yangu, fikiria zangu, kukaa kwangu na kusimama kwangu, kuongea kwangu na kunyamaza kwangu. Unafahamu huduma uliyoweka ndani yangu, unafahamu kuwajibika kwangu. Na ndio maana Bwana nipeleleze, moyo wangu uko wazi mbele zako Bwana, maana yake siwezi nikajificha kwako, kwa kuwa unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Tazama Bwana, ikuta nimekosea, nifinyange, nikanyange, nihurumie, nitakase kwa damu ya utakaso, unifanye kiumbe kipya, uthibitishe moyo ndani yangu, moyo unaofanana na moyo wako, ili nije mbele zako bila lawama. Maana shetani asipate neno lolote ya kunishitaki, ila nipate kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Bwana, asante kwa matone yako, niko tayari endelea kunifua na kunitakasa. Asante Bwana Yesu, asante. Achilia moyo wako ndani yangu, Nileweshe kwa Roho wako bila kipimo, unijaze bila kipimo, ili nifanye huduma yako kama utakavyo. Na ndio maana nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria zako, nifundishe kupita katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi muda na saa hii nimulete msikilizaji wangu ambaye muda na saa hii amekubali kusogelea kiti cha rehema, kufanya toba na msamaha, maana ameona amechoka, anapona dhambi na andamana naye mawazoni, anapowaza, anapokuwa kazini, anashindwa kufanya kazi, maana anaiona, anaona ule uovu, anayaona yale ameyapitia, akiandamana naye amemkosesha amani. Lakini siku ya leo akiamuru, anaposema ninaamuru sogea kiti cha rehema, Bwana naomba ukamrehemu. Bwana, wewe ambaye ndio sadaka ondoayo maovu, wewe ambaye umesema njoni nyinyi nyote mliolemewa, ambao mmeremewa, njoni wapumzishe, ukaweza kumpumzisha, ukaweza kumrehemu, muoshe na umtakase, ondoa moyo wa uasi, weka moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ukalifute jina lake katika kitabu cha mauti, maana kitabu cha hukumu, na kaandikwe katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, maana na ukubali wewe, anakuwa mpya, anakuwa kiumbe kipya. Asante kwa yule ambaye siku ya leo anachukua mwamuzi wa kufanya toba na msamaha. Utukufu na heshima vikurudilie. Asante Bwana Yesu, na ukamfungulie milango yake, mahitaji yake aweze kujibiwa, maana ya kale yamepita na mapya anaanza. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane na sio kwa ajili ya mazoezi, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ni kwa ajili tena ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi Jehova Jire, nijaze maarifa yako, nijaze hekima, nijaze unyenyekevu, niloweshe kwa Roho wako bila kipimo. Achilia malaika wako aguse midomo yangu, nyonyozea midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Naomba niongoze kama vile umekusudia. Achilia Roho Mtakatifu awe mratibu wa kipindi hiki, awe mratibu wa msikilizaji wangu. Bwana, ili wingo wako kafunike mahali hapa. Achilia nitumie kama chombo. Mimi nikuwe chombo tu, lakini ufikishe ujumbe kwa watoto wako, kwa mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu, asante kwa wewe, kila mara wewe ni mwaminifu. Wingo wako kafunike basi, malaika wako wazunguke mahali hapa na mahali hapa, msikilizaji wangu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ujumbe wa leo ukamsaidie tena ukupenda zaidi Bwana. Ujumbe wa leo ukamsaidie tena kwenda kuogopa dhambi na kutenda mema. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa mahali ulipo shetani anakimbia. Basi shetani ana mamlaka yoyote kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Mbinu zake zote na ujanja wote amepitia, angepitia, angeweza kupitia, tayari umefungwa rimakasikurobokosaka kupitia jina lililo juu ya majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristu wa Nazareti. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi kama siku ya leo, kama kawaida yangu, ninachukua nafasi kwanza kumshukuru mtoto wa Mungu mahali popote ulipo. Inawezekana unanifahamu au inawezekana hunifahamu, lakini unapokea ujumbe kupitia mtandao au kupitia warafiki. Lakini mtoto wa Mungu, nataka kwanza nikuombe wewe ambaye unasikia ujumbe, naomba niombeye. Tafadhali naomba ninakusihi, endelea kuniombea kama wengine wanavyoniambia kwamba tunakuombea. Wanajitabisha, wanajiachilia, Wanafunga mawiki kadhalika, wanafunga siku kadhalika, wakiendelea kuniombea, kuombea watumishi wa Mungu ili ujumbe wa Mwenyezi Mungu uendelee kusonga mbele. Maana yake shetani anapinga huduma kama hizi. Shetani hawezi kufurahia huduma hizi zikaendelee, lakini kwa maombi yenu anamuangusha shetani, anamporomosha shetani hadi kuzimu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Mtoto wa Mungu, ninashukuru sana. Naomba Mungu na mimi ninakuombea. Kweli ninawezekana unifahamu hata kidogo, lakini unajitoa, unazidi kuniombea, unaenda kumwambia Mungu, unasema neno juu yangu. Ubarikiwe sana. Mungu akujalie neema. Mungu akuinue kiimani tena. Mungu akupake mafuta mabichi. Mungu akupe afya. Mungu akuongoze na kulinde, akuepushe na maovu, na siku moja ulisi ufalme wa mbinguni. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Na sisi tunawaombea usiku na mchana. Ninasema neno juu ya yule anaotuombea. Ninaombea kabisa. Mungu aende kuwabariki. Asante kwa kwenda kutuombea. Tuendelee kuungana kuitimiza kazi ya Bwana. Tuendelee kuungana ili kazi ya Bwana iendelee kusonga mbele, habari njema iendelee kusonga mbele, na hasa nyakati hizi tunazoziishi, nyakati zilizotabiriwa, nyakati zilizotabiriwa Kristo mwenyewe aliyosema. Ukisoma katika Mathayo, Injili takatifu ya Mathayo sura 24, ukimaliza utaelewa nyakati tunazozipitia ni nyakati tena zinazohitaji habari njema kuendelea kutembea ulimwenguni ili watu waende kumfahamu Mungu zaidi. Na lengo letu ni moja, kila mara ninazidi kukumbusha, lengo letu ni moja, kwa kuwa Kristo alisema, nikiinuliwa msalabani nami nitawavuta wengine, nitawavuta. Nikiinua msalabani kila mmoja nitamvuta kwangu. Maana yake lengo letu ni kwamba wote twende mbinguni. Hilo ndio lengo langu, ndilo lengo ya kuihubiri Injili, ili Yesu ajulikane, ili Yesu ajulikane kama mfalme wa wafalme, kama sio mfalme wa kulinganisha na wafalme wa ulimwenguni. Haleluya! Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi ninawashukuru na wale wengine walioniunga mkono, wanaozidi kuniunga mkono kwa sababu ya kazi ya huduma, wanaojitoa, wanaoachilia sehemu kwa kipato wako nacho, hata ikiwa kidogo kinatusaidia kwa ajili ya uwezo ya kuweza kuieneza au kwenda mahali pengine, maeneo mengine kwa kuipeleka Injili. Maana yake tuungane, sio wote unaweza upata uwezo wa kuweza utulipia matiketi, wa kuweza ufanyaje, lakini kwa neema tukiungana, tukisaidiana, kazi ya Bwana itaendelea kusonga mbele. Ila nikuulize, kila mara ninasema, ukitaka kuniunga mkono, ukitaka kuniunga mkono, omba kwanza. Fungua moyo wako, mshirikishe Roho wa Mungu, uangalie Roho wa Mungu aikwambie inawezekani na stahili, na ukatimize kile Roho wa Mungu anakwambia. Maana kila mara ninasema usije ukaunga mikono watumishi wa Mungu au bila kweli unalolifanya. Ni kazi gani unaounga mkono mtumishi wa Mungu? Ni kazi gani uko naifanya? Kwanza ukaelewe unachokifanya, ili baadaye usije ukanungunika, ukanungunikia msaada wako, na hutafai mbele za Mwenyezi Mungu, hautaleta matunda mbele za Mwenyezi Mungu, itakuwa bure. Na ndio maana kila mara mimi nakwambia, omba kwanza, mshirikishe Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akikuelekeza, fanya kile Mungu anachokuelekeza. Asante, Mungu akubariki. Ubarikiwe sana na Mungu akuongezee tena. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Habarikiwe uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe unapokanyaga. Habarikiwe kazi ya mikono yako. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Mungu akujalie tena, akuongezee zaidi na zaidi, maana kwa ajili ya kujitoa na kujiachilia kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi tunafikia ujumbe wa siku ya leo, ujumbe wa siku ya leo ambao tunapewa, tunashauriwa ili kuweza kulinda sana mioyo yetu, mioyo yetu. Tunaitiwa kuchunga mioyo yetu kuliko mambo yoyote. Na ndio maana ninaukaribisha kwa moyo mnyenyekevu katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 4. Nitasoma aya 23 hadi 24, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Linda kwa moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemuchemu za uzima. Tenga mbali nawe lugha potofu, wala midomo yako isitamuke maneno madanganyifu. Ninarudilia tena, linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemuchemu za uzima. Tenga mbali na lugha potofu, wala midomo yako isitamuke maneno madanganyifu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu la siku ya leo au ujumbe wa leo unakuja kunivutia tena kulinda moyo wangu, kulinda moyo wako. Unakuvutia kulinda moyo wako, maana neno natuambia kwamba linda moyo wako kwa uangalifu wote, kwa uangalifu wote. Tunaitiwa, maana tukiitiwa kulinda moyo wetu, sio kulinda moyo, kulinda ujitenga kutenda uovu ambao unaweza kuchafuza moyo wako. Unaweza uchafuza moyo wako, ambapo ndipo hanakaa chemuchemu za uzima, ndipo mito ya uzima ya Roho Mtakatifu inabubujika ndani ya mioyo yetu. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Nitaulindaje moyo wangu? Nitaulindaje moyo wangu? Utaulindaje moyo wako? Tafakari, ukatafakari, ukafikirie. Maana tunaitiwa tuulinde kwa uangalifu wote, maana kwa kutumia nguvu zote, kwa kutumia akili zetu zote. Maana yake tukichafuza moyo, tusipoulinda moyo huo, mtakavita naingia, shetani anaingia. Na shetani tunajua kazi yomuleta. Injili takatifu ya Yohani sura ya 10 aya 10, mwizi anakuja kuiba na kuharibu na kuchinja. Hiyo ndiyo kazi imemuleta Ibilisi. Ila mwana wa mtu au Kristu amekuja ili sisi tupate uzima. Amekuja kuangamiza kazi ya Ibilisi. Amekuja kuivunja na kuiteketeza kazi ya muovu shetani. Haleluya! Na ndio maana tunaitiwa basi, tukikubali au tukimkubalia Kristu tutalinda mioyo yetu. Na tukilinda mioyo yetu, kama nilivyokuwa nasema siku zilizopita, tukilinda mioyo yetu, maana yake tukilinda mioyo yetu, Roho wa Mungu naye ataingia ndani yetu. Roho wa Mungu mwaminifu atafanyaje? Ataingia ndani yetu. Roho wa Mungu atakuja karibu yetu. Roho wa Mungu atakuja kutusaidia. Haleluya. Tukubali mtoto wa Mungu. Roho wa Mungu ataingia, atapata makao, lakini tusipolinda mioyo yetu, hakika mutakavitu shetani ataingia ndani yetu na ataharibu. Na shetani amekuja kuchinja, amekuja kuharibu, anaharibu ndoa za watu kwa ajili, anavunja ndoa za watu, anaharibu taifa, anaharibu huduma, anaharibu kazi za Mungu. Na ndio maana tusipokuwa imara, tusiposimama imara, huduma itaweza kuendelea, kazi ya Bwana itaweza kuendelea, utumishi utaweza kuendelea vizuri. Kazi uliyoteuliwa, cheo ulichopewa na wene nchi haitaweza kufanya kazi vizuri ukikosa hekima ya Mwenyezi Mungu. Ukitumia hekima ya ulimwenguni, akili, maana akili tu haitaweza kwenda vizuri. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu leo tunaitiwa kuilinda, tunaitiwa kuichunga vizuri, Kuichunga vizuri mioyo yetu ambayo hanakaa chemuchemu, ndipo zinatoka chemuchemu za uzima. Maana chemuchemu ya uzima, Mungu ni roho, na wanaomwabudu watamwabudu katika roho na ukweli. Injili takatifu ya Yohani sura ya 4 mstari wa 24, Warumi 8:14. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wa Mungu, ndiyo watoto wa Mungu. Lakini ukienda kusoma ile Warumi 8 kuanzia mstari ule wa 9 hadi wa 11 utakutana na neno linalosema kwamba hakika asiye na roho ya Mungu, maana roho ile ambaye imemfufua Kristo kutoka wafu, huyo siyo wa Kristo. Na ndio maana tutakuwa watoto wa Mungu je, na tukiacha kulinda mioyo yetu, tukiachilia shetani akiingia na kutuwiwisha na kutufanyisha anayoyataka yeye, atakufutia katika uzinzi, atakufutia katika wizi, atakufutia katika kula rushwa, kuwatesa wengine, kujipenda, kuwa na kiburi kinachosababishwa na utajiri, kinaposababishwa na akili uko nayo na cheo uko nacho. Cheo ni bure, cheo ninakuwa nacho inakuwa bure. Utajiri ninakuwa nao bila Yesu ni bure. Cheo nitakapokuwa nacho bila kumtukuza Mwenyezi Mungu ni bure. Cheo cha utumishi bila kumtukuza Mwenyezi Mungu ni bure. Bila kumuinua Mungu ni bure. Ninataka uelewe. Inawezekana kila mmoja asimame kulingana na neema Mungu aliyomkabidhi na karama Mungu aliyomkabidhi na kipaji Mungu alichomkabidhi, ila kila kitu kimupe utukufu Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaitiwa kulinda, kuacha, tuangalie maneno tunayoyasema, tunayoyatamka, maana tunatema tenga mbali nawe lugha potofu, wala midomo yako isitamke maneno madanganyifu. Maneno madanganyifu ni tafakari. Ni maneno gani ninayoyasema? Ni maneno gani katika mazungumzo yangu, katika huduma yangu, kazini, maana ambapo nimepewa kusimamia binadamu, ninasimama imara kama shujaa wa kuwasimamia na kuwatetea wanyonge, wa kuwatetea maskini wajane, kuwatetea wanaonyanyasiwa, kutetea haki ya binadamu. Ninasimama namna gani? Nikatafakari, nikafikirie. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kila mmoja katafakari, maana ulilolifanya lote lifanye. Waraka wa Korinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 31. Maana kila jambo naolifanya, ikiwa ni kula, ikiwa ni kunywa, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya utukufu wangu, sio kwa ajili ya utukufu wako. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninampenda Yesu, ni mwaminifu. Ninampenda Yesu, ni mwaminifu. Na ukisimama imara hivyo, na ukiwa imara, ukisimama imara, haijalishi unapita katika changamoto. Ni kweli dunia tunaipitia katika changamoto. Tunakumbwana na mateso, mateso ya magonjwa, mateso ya kukosa ndugu zetu, rafiki zetu ambao tulikuwa tunategemea watatusaidia, ambao tulikuwa wanatujali, tunawapoteza. Mateso ya afya, ya kukosa kazi, kufukuzwa kazini na mambo mengine. Inawezekana hujapata mtoto na ngaratasa na unasingiziwa, yani kila mmoja na kudharau, ni kama anakutemea mate, lakini umeweka matumaini kwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tuendelee kusonga mbele. Na ndio maana neno la Mungu linakuja kitabu cha Injili takatifu ya Yohani sura 16 mstari yule wa 33. Yesu akawaambia waziwazi akasema, niwaambia hayo, nimenawaambia hayo, ulimwenguni mtapata tabu, Ulimwenguni mtapata shida, lakini jipe moyo, nimeushinda ulimwengu. Haleluya! Yesu ni mzima. Yesu ni mzima. Ninakutangazia Yesu kama ni mzima. Inawezekana bado ungali na mashaka, inawezekana bado ungali na moyo wa mashaka kulingana na yale unayoyapitia, kulingana na changamoto unazozipitia, lakini leo ninakwambia Yesu ni mzima. Endelea kuweka matumaini kwake, haijaisha. Yeye haijaisha mekawia. Yeye hana muda wala hakawie. Yeye akijibu anajibu. Inawezekana saa yake ikifika, inawezekana muda wao ukifika, hata ugusa mama. Wewe ambao umelia, wewe ambao unaitwa tasa, wewe ambao umesingiziwa, wewe ambao uko mahakamani hakuna ukutetea, umenunuliwa kama Yesu alivyouzwa, umenunuliwa kwa fedha, kesi yake imeuzwa, lakini simama imara. Mutegemee Bwana mabwana, mutegemee Bwana Mungu wa majeshi, Mungu ambaye ndio baba wa yatima, ambaye ni mume wa wajane. Yeye ni baba wa wanyonge, atakusaidia. Haleluya, atakusaidia. Usitikisike, endelea kuweka matumaini. Tuangalie maneno tunayoyatumia, tukubali kumsikiliza Roho wa Mungu. Roho wa Mungu mwaminifu. Tusiende na akili zetu, tusiongozwe na akili. Tumpe nafasi Roho wa Mungu. Tenga muda maalumu, weka muda maalumu wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mungu wetu haiko mbali. Ni Mungu anayosema, ni Mungu anayozungumza, ni Mungu anayotuelekeza, ni Mungu anayotufundisha kama alivyowafundisha mitume, kama alivyowafundisha manabii wa kale, tukikuwa wanyenyekevu mbele zake, tukikubali kumutii. Haleluya. Haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu mwaminifu, endelea kumfundisha msikilizaji wangu mmoja baada ya mwingine, aweze kuelewa ujumbe wa leo, uweze kumsaidia kusonga mbele, kwenda kuangalia imani yake, ili siku moja tupate ufalme wa mbinguni, tupate taji iliyoandaliwa watoto wa Mungu. Asante Roho wa Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia, pande nne za dunia. Basi tumwambie damu ya Yesu inatosha. Tuite damu ya Yesu, mwambie Yesu, niguse, niguse, nitakuwa salama. Achilia damu yako juu yangu. Ni kweli unayapitia magumu, unapitia mateso, uko katika changamoto, lakini ninakwambia Yesu angali yupo. Yesu angali katika kiti cha rehema. Yesu iko katika kiti cha rehema, cha kuweza kutusaidia, cha kuweza kutuponya, cha kuweza kuwajibu, kututoa gerezani, kututoa upo jela ambapo umemaliza muda, umemaliza miaka na hujatenda kosa lolote, umesingiziwa. Twende tumwambie Mungu, tumwambie Mungu asimame, asimame mwenyewe, na akikugusa utakuwa salama, na akikugusa utakuwa salama. Tunaenda kuomba. Ita damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inatosha. Bwana, ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao wanasumbuliwa na magonjwa, wako katika changamoto ya magonjwa. Inawezekana wako hospitalini, wako manyumbani au kazini, lakini anajua anatembea na magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya kumutesa.
Bwana, ninaomba siku ya leo, ambaye anakuamini, anaamini damu yako, anajua kama unaweza kumuponya, unaweza kumugusa, usinyamanze kimya. Nami ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Inawezekana ni magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, vidonda vinakauka. Tumewaona wengine ukiwaponya, tumewaona wengine ukiwagusa. Inawezekana ni mama, magonjwa ya kansa ndani ya ziwa, ndani ya kizazi. Inawezekana ni baba, au ndani ya tumbo, ndani ya utumbo tumbo, kichwani, mahali popote. Jehova Jire amesumbuliwa na ukimwi, lakini amekubali kama Yesu leo damu yake kimdondokea, anakuwa salama, magonjwa yanatoweka, ukimwi unafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya visukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya preshe, Bwana naachilia damu yako Bwana Yesu. Naomba Bwana Yesu jidhihirishe. Andalabasaka rimakandalabasaka robokondarabasika rimakasaka, mkono wa Yesu kaguse, endelea kuteketeza. Ninaachilia damu yenye nguvu, damu inayoteketeza, damu yenye uponyaji, inaponya roho na mwili, ikakuponya roho na mwili, ikaponya roho yako na mwili wako. Damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ndani ya tumbo lako, ndani ya vidonda vya tumbo, ndani ya vidonda vya tumbo vinakauka. Magonjwa ambayo amekutesa, amekufanya kuwa mdhaifu, hauwezi hata kuomba, hauwezi kufanya kazi yake Mungu, hauwezi kufanya kazi tena kwa ajili ya magonjwa. Bwana, katika jina la Yesu, anaachilia damu yako juu ya mtumishi wako, juu ya mtumishi wako, juu ya mtoto wako wa kiume na kike. Haijalishi iko hospitalini, haijalishi nasubira ufanyizi operation, haijalishi amefanyizi operation, lakini hali ni mbaya, hali inaendelea kuwa mbaya. Yesu, simama mwenyewe, wewe ambaye ulio na uhai, wewe ambaye ulio na uzima, nami ninatamka uzima. Haijaisha kaburi imetamkwa, haijaisha kaburi imechimbwa, lakini kwako ana uzima. Yesu, kwako kuna uzima. Ukimgusa mama huyo, ukimgusa mtoto huyo, ukimgusa baba huyo, atakuwa salama. Hakika ameteseka muda mrefu hospitalini, ameteseka mtoto huyo, ameteseka baba huyo na mama huyo. Bwana, nyosha mkono. Yesu, nyosha mkono, sema utawali wako umefika, maana wakati wa msaada umefika. Bwana, ukamtawala mtoto wako. Endelea Bwana, gusa mmoja baada ya mwingine, vifungo vinakatika, magonjwa yanayosababishwa na ushirikina, na achilia moto kutoka msalabani, moto wa Yesu kapite, unateketeza. Haijalishi unashikia vitu, unatembea ndani yako, unatembea ndani ya mwili wako. Gusa kwa mikono yako, gusa kwa mikono yako miwili mahali ambapo inatembea. Ninaachilia damu ya Yesu, damu inayotoka msalabani, inateketeza kabisa, inakuweka huru, inakuweka huru. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao vifungo vinakatika, magonjwa yanatoweka. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamani. Asante wako unatosha. Ninaukabidhi walio wajawazito Baba, wamama ambao ni wajawazito, ambao wanakaribia kujifungua, ambao wanategemea wewe Bwana Yesu. Tawala Yesu, ende kuwagusa, ende augusa tumbo zao, gusa tumbo ya mama huyo. Haijaisha mtoto amenenewa mabaya, Mungu ende akurekebesha. Ameweka matumaini kwako, ameweka matumaini kutoka moyoni, ameamini kama Yesu naweza. Wewe ndio muumbaji, wewe ndio unaumba, ndio unaumba, na ukatamke uzima juu yake. Bwana, naomba uzima, nami ninatamka uzima juu ya mama huyo mjamzito, juu ya huyo aliyo hospitalini, anaokaribia kuelekea hospitalini, aliyo nyumbani. Bwana, ninakatala mauti ya kiumbe kio ndani ya tumbo la mama katika jina la Yesu. Mipango ya shetani kaangamizwe, rimakata, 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 ikateketezwe, ikavunjwe kabisa, ikaangamizwe kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana Yesu, gusa watasa ambao wamesingiziwa, ambao wanalia wanatoa machozi. Fungua Bwana tumbo ya utasa, ninaifungua kwa jina lako Bwana Yesu. Mfutie jina ya utasa, futa jina ya utasa juu ya mama huyo ambaye ameweka matumaini kwako. Hajaweka matumaini kwa mizizi, hajaweka matumaini kwa binadamu, ameweka matumaini kwako Yesu. Usinyamanze kimya, mfute machozi kama wengine umewafuta waliomaliza miaka kadhalika. Ulizifungua tumbo, ulijikabidhi utukufu, ukajikabidhi utukufu. Rimakanda la basaka rimakasakurobokonda la basaka, kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ukaifungue tumbo ya tasa huyo, na sifa na utukufu itakurudilia Mungu. Ninakuamini Yesu, ninakuamini Yesu, maana wewe unatosha. Unawafuta machozi walioonewa, waliokata tamaa, unawarudishia furaha. Asante Bwana Yesu, rudisha amani ndani ya ndoa ya baba huyo, ndani ya ndoa yake ya mama huyo, warudishia amani na uelewano, rudisha furaha, muwezeshe. Asante Bwana Yesu, wasaidie wanahitaji kuolewa, wabinti ambao wamekutegemea Bwana Yesu, waende kuwatia nguvu, wasikate tamaa, wawezeshe, maana mume mwema natoa kwako na mke mwema natoka kwako Bwana, wawezeshe Bwana Yesu. Tawala wanahitaji kazi, wanaofanya mitihani Bwana, wanahitaji kusoma, wanahitaji Bwana kuoa, wawezeshe Bwana Yesu. Asante Mungu, maana yote tunayafahamu, kabla tujaomba unajua mahitaji ya watoto wako, unajua wanahitaji mtoto wako wa kiume na kike, maana wewe ni baba yetu. Hata tukiomba kwa machache, unatujalia na yale mengi zaidi ambao tunakuwa hatujayaomba. Utukufu na heshima ikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakia kila heri, nikutakia weekend njema. Mungu akubariki, abariki na familia yako yote. Ubarikiwe sana. Ila mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Na usiogope utangaza habari ya Yesu. Tumia wengine ujumbe. Tusaidiane ndugu yangu wakati tunapoishi hapa duniani. Tusaidiane kupigana na vita hizi. Sijui kama unaiona vita. Kuna vita ambayo haiwezi kuonekana kwa macho ya kawaida, lakini anaonekana kwa macho ya roho. Kuna vita. Tusaidiane, tuungane kupambana kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Uwe na weekend njema, na tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri mtoto wa Mungu. Amina.